Karibu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel ya Mtazame Kristo. Leo tuko hapa, tuko na mtumishi wa Mungu Petro Sainyeye, ametokea kanisa la Engoropili pale ama sivyo bana?
Ndivyo, mtumishi wa Mungu, ndio.
Engoropili, kutokea Engoropili Andarara pale Lepurko. Leo tuko naye hapa, tutazungumza mawili matatu kuhusiana na kazi yake, yeye ni nani, katokea wapi, anafanya kazi gani na kazi yake kazi zake zinagusaje jamii inayomzunguka. Karibu ndugu yangu Petro.
Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana.
Karibu sana. Leo tuko hapa, nataka tuongee mawili matatu kwa ajili ya watu wanaokutazama wakufahamu wewe ni nani, umetokea wapi, kazi zako ni zipi na kazi zako zinaweza kuwafikiaje na zina faida gani kwao.
Ndio. Ehe, ndio. Aha.
Karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina yangu naitwa mtumishi Petro, ama kwa jina la kazi yangu ni mwalimu wa kazi ya Injili, na mara nyingi kazi yangu ni kuhubiri Injili ama kuwafundisha watu habari za Yesu Kristo, na katika mitandao ya kijamii natambulika kama Petro Sainyeye Saruni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Haleluya. Petro Sainyeye Saruni.
Ndio, lakini huduma yangu pia inaenda kwa jina la Mtazame Kristo.
Mtazame Kristo.
Huduma ya Mtazame Kristo.
Ndio, ndio.
Tunapatikana Facebook, tunapatikana WhatsApp, tunapatikana YouTube kwa sasa. Kwa hiyo mtazamaji akiwa mahali popote, aidha kwa umbali anaweza akatutazama kupitia mitandao hii ya kijamii, lakini kwa ukaribu zaidi wanaweza wakatupata hapa kijiji cha Lepurko, kanisa la Engoropil Baptist kwa sasa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Aha, na kazi yetu hiyo ndipo inapopatikana pale katika maeneo hayo.
Senta yenu ni Andarara.
Endarara kabisa, kitongoji cha Endarara, kanisa la Engoropil.
Kanisa la Engoropili. Engoropili.
Ndio.
Asante sana. Na umesema unapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina la
Ndio. Kwa katika Facebook napatikana kwa jina la Petro Sainyeye Saruni.
Ndio, ndio.
Unaweza ukapata mambo yote pale kuhusiana na mafundisho. Ukienda katika ukuta wangu wa Facebook utakutana na taarifa zote kuhusu Injili ambayo sisi tunaihubiri.
Ndio, ndio. Umesema mmefikia hadi YouTube. Mna channel.
YouTube pia tuna channel ambayo kwa sasa tunafanya bidii ya kupromote wafikie watu wengi sana.
Bado?
Hata ukiingia sasa hivi ukiandika Petro Sainyeye Saruni utakutana na video zinazo trend, zinazoenda kwa kasi, kwa maana hii kazi ni ya Bwana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Na Instagram je?
Instagram bado hatujaingia.
Ndio.
Nimesema kwamba tunapatikana Facebook, YouTube na TikTok kwa sasa.
Na TikTok.
Ndio.
Na WhatsApp pia.
Na WhatsApp tuna group letu linaitwa Mtazame Kristo Ministry.
Mtazame Kristo.
Ndio, lilianza mwaka 2020.
Ndio, ndio.
Ndio.
Labda nikuulize kitu kimoja. Umesema Facebook na YouTube umeandika jina la Petro Sainyeye Saruni. Petro Sainyeye Saruni.
Saruni ndio.
Lakini kwenye WhatsApp umetuambia jina la grupu ni Mtazame Kristo. Unaweza ukatuambia kwa nini imetofautiana?
Aha, jina la WhatsApp ni grupu ambalo limebeba jina la huduma.
Ndio, ndio.
Huduma kama huduma inaitwa Mtazame Kristo Ministries.
Jina la huduma. Yes.
Na Facebook ni jina la akaunti binafsi, lakini ni akaunti ambayo inaendeshwa chini ya hiyo huduma.
Inaendeshwa chini ya huduma.
Ndio.
Pia wewe ni mwalimu katika huduma ya Injili.
Ndio.
Ni mwalimu unafanya kazi ya ualimu peke yake au ni mwimbaji pia humo humo, ni nabii humo humo au ni umesimamia sehemu moja?
Kwa sasa nimesimamia vitengo viwili ambao kwa kimoja wengi wananifahamu kama mwalimu.
Kama mwalimu.
Wamenipachika kwa sababu natumia masaa mengi sana kuwafafanulia watu habari ya Injili.
Ndio, ndio. Habari ya Injili.
Lakini kwa kitengo kingine wengine wananifahamu kama prophet au nabii wa Bwana.
Prophet.
Ndio.
Safi sana. Tunawafahamu kabisa kwamba watumishi wa Mungu ni watu ambao wanakuwa na watu wanaotenda haki, watu wanaotangaza habari njema, watu wanaowaambia watu habari nzuri nzuri, yani wanaotoa kwenye makundi mabaya kuwapeleka nani.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuambia kwamba huduma yako imewafikia watu kiasi gani toka umeanza?
Aha, kwa kweli kusema kweli huduma yangu imewafikia watu wengi kwa sana.
Ndio, ndio.
Wengine wapo maeneo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti.
Ndio.
Wengine wananipigia simu kutokana na uzoefu wao kufuatilia mafundisho yangu.
Ndio.
Mungu amekuwa akiwatendea mambo makuu na ya ajabu sana.
Ndio, ndio.
Naweza nikasema miujiza.
Amen.
Wengine wanaweza wakanitafuta kwa sababu wameamini huo ujumbe wa Mungu ambao unahubiri kwamba ni ujumbe ambao ni wa uponyaji. Wananipigia simu, tunawasiliana na waombea na wanapokea kwa imani na wanabarikiwa na wanatoa ushuhuda wenyewe wakiwa maeneo tofauti tofauti.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na wengine tunaokaa nao hapa wengi ni washuhuda juu ya kazi hii.
Washuhuda wa hiyo huduma.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wameponywa kupitia huduma yako, wengi wameokoka kupitia huduma yako.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunasema ni kazi nzuri na inaenda vizuri.
Ni kazi nzuri na inaenda vizuri, japo kuna changamoto, lakini inaenda vizuri na maono yetu ni makubwa sana.
Ndio. Ni changamoto gani unaweza unakutana nazo kwenye hii kazi?
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu unaweza ukakutana na upinzani kutoka kwa wale wasiomcha Mungu, hasa hasa wale ambao hawajawa katika imani yetu, lakini pia kutokana na wengine katika imani ambao pengine wanaufahamu tofauti juu ya neno la uzima.
Ndio.
Ndio.
Na nikuulize swali lingine la mwisho.
Ndio.
Una muda gani toka umeanza huduma hii au toka umeanza kuamini katika Kristo mpaka ukaanza huduma ukaendelea na sasa unajulikana kama mwalimu?
Oho. Mimi okay. Ndio. Ndio.
Ni muda gani umepita toka umeanza hiyo kazi?
Okay, mimi niliokoka mwaka 2013. Yaani ndio nilipata huu ujumbe wa Injili nikauamini.
2013. Ndio, ndio.
Lakini kwa kadri nilivyozidi kukaa, maanake niliokoka nikiwa form 1, kidato cha kwanza.
Cha kwanza.
Ndio, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Baada ya kumaliza nikawa kama nimepoa mwaka mmoja nikiwa natafakari kuhusiana na haya mambo ya kiimani, kwa sababu mafundisho yalikuwa yakigonga katika ufahamu wangu, mambo yalikuwa mengi. Nikapoa kidogo mwaka 2017 hivi. Lakini baada ya hapo kuja kutafakari kwa kina, nikapata ujumbe halisi wa kiungu, ndio nikaanza rasmi kazi ya huduma mwaka 2018 nikiwa kidato cha tano, bila kama sijakosea, kidato cha tano
Na kidato cha tano. Kwa hiyo unatuambia ulianza kusikia habari ya Injili toka 2013.
na 13 ndio.
Ukaendelea baadaye katika kupita pita zako ukawa na changamoto ya kwa nini kwa nini.
Ndio, nilikuwa najiuliza vizuri kwa sababu nilikuwa natafakari nikijua kwamba mbona duniani kuna imani nyingi, kuna dini nyingi, ipi ndio ya kweli? Pamoja na kwamba nilikuwa chini ya imani ya Kristo, lakini ilinichukua muda mwingi kutafakari juu ya masuala kama haya.
Ukaja kutambua 2017 18.
Ndio, nilikuja kutambua kwamba Kristo ndiye wa kutazamwa. Ndio maana nikaipa hii huduma ninayoendesha kwamba inaitwa Mtazame Kristo.
Hapo ndipo lilitokea jina la Mtazame Kristo.
Nilikuja nikagundua kwamba ni kweli imani zipo nyingi na mitazamo zipo nyingi, lakini uhalisia ni kwamba Yesu ndiye njia pekee inayoweza kumpeleka mwanadamu kwa Mungu muumba.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Asante sana, nashukuru kwa muda wako.
Ndio. Asante sana mtumishi.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Mtazame Kristo, ninashukuru kwa muda wako ambao umekuwa pamoja nasi leo. Nilikuwa na mwalimu Petro Sainyeye Saruni. Ni mwalimu wa Injili. Tumeongea naye, tumesikia mambo mengi kutoka kwake. Amesema ameanza kusikia habari ya Injili toka 2013. Akaenda baadaye akaanza huduma 2018 na sasa hivi ni mwalimu, anafanya kazi nzuri, anawahudumia watu, anawaponya wengi, wengi wanaamini. Ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba tembelea Facebook, msearch kwa jina la Petro Sainyeye, tembelea YouTube, msearch kwa jina hilo hilo, lakini pia WhatsApp wana grupu linaitwa Mtazame Kristo. Ingia pale, kajiunge pamoja naye, utajifunza mambo mengi sana ya Injili.
Ndio, namba zangu ni 0744448182.
Ndio, ndio.
Ukinitafuta kwa mawasiliano ya kawaida utanipata vizuri sana, na naamini utajengwa katika ujumbe wa Injili. Na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Barikiwe sana.